This is BMTV online channel.
Na huyu mzee mumulinde asisumbuliwe chochote. CCM oye! Naona kuna mwana CCM hapa. Wewe ni nani? Hebu zungumza kidogo bana. Mpe mic huyu mwenyekiti wa CCM kidogo.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Kilosa, kwanza tunakushukuru sana. Utendaji wako unaonekana wazi bayana, hauna fitna. Hivi tunakupongeza kwa kazi nzuri, pia tunakuombea Mungu aweze kukupa umri mrefu na kufanya kazi ya Watanzania inayokubalika kama hii. Vile vile mwenyekiti wetu wa chama, nikuombe rais wetu, katika kata yangu ya Magubike kuna tatizo moja, tuna theater ambayo iko kwenye hatua ya msingi, sasa ni mwaka wa 4. Tuna kituo cha afya ambacho kinatumiwa na kata 4. Kwa hiyo huduma pale ni hafifu, hasa kwa wamama wazazi imekuwa ni shida. Tunaomba msaada wako mheshimiwa. Asante sana.
Hizo hela za halmashauri zinaendaga wapi? Kuna mkurugenzi hapa wa halmashauri ya Kilosa. Mkurugenzi njoo hapa. Haya, taja jina lako. Wewe mkurugenzi wa halmashauri ipi?
Mimi naitwa Mwambambale Lucas Asajile, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilosa.
Kwa nini hiyo theater haijaisha?
Mheshimiwa,
Bajeti yako ni kiasi gani kwa mwaka?
bajeti kwa mwaka inafika kwenye own source inafika bilioni 2.5.
Uongo.
Bilioni 2.5. Mapato ya ndani.
Umenielewa? Kuna fedha zinaletwa pale za development kutoka hazina.
Okay.
Nataka nijue budget yote, sio bilioni 2.
Okay.
Mbona unataka kunidanganya hapa?
Nikazungumzia own source mheshimiwa.
Nataka zote zinazokuja kwenye bajeti ya wizara yako, kwenye halmashauri yako.
Jumla.
Ni bilioni ngapi?
Jumla ni bilioni 54.
Sasa bilioni 54, kwa nini hujatenga fedha za kutengeneza theater na shughuli zingine?
Ikiwa ni ndio.
Unazipeleka wapi bilioni 54?
Mheshimiwa Rais, hizo fedha ambazo tunapata zipo kwenye allocation. Kwa mfano kwa mwaka huu
Allocation anatanga nani? Si ni wewe mkurugenzi na madiwani wako? Kwani mnapangiwa kutoka hazina allocation?
ndio Mheshimiwa Rais. Hapa ni sisi tunapanga.
Sasa kwa nini hamkupanga kuhusu theater na watu wanaotibiwa pale? Ninyi hiyo sio issue muhimu.
Ni muhimu mheshimiwa.
Watalipaje kodi watu ambao hawana uzima?
Kwenye benki mheshimiwa tunajenga.
Mmetenga kiasi gani? Niambie, usiniuzi sasa hivi nikakumalizia wewe.
Sawa mheshimiwa.
Umetenga kiasi gani?
Tumetenga milioni 200 ambazo tunazitumia kujenga kituo cha afya cha Mvumi, lakini pia tumetenga milioni 400 tunajenga kituo cha afya cha Malolo, lakini pia tumetenga milioni 200 tunamalizia ujenzi wa kituo cha afya cha Mikumi.
Mbona hivi vituo vya afya tulitoa hela?
Mheshimiwa, hivi mkuu, Malolo
Fedha zilitolewa milioni 400 hadi milioni 500 kutoka TAMISEMI. Sasa hizo zenu za budget zilijenga wapi?
hatukupata kwa ajili ya kituo cha afya cha Malolo, hicho sisi wenyewe tunafanya
Mbona vile vituo viwili umevitaja wakati kuna hela hazikutoka wala kwenu?
pale Mikumi. Mheshimiwa Rais, tunafanya expansion, tunajenga wadi.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Ile theater kakaeni na wakurugenzi wako mkaitengeneze.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Na nikija nitapanga siku yoyote kuja Kilosa. Ole wako niikuta haijatengenezwa.
Ndio mheshimiwa. Tutatengeneza mkuu.
Nyumba moja shilingi milioni 20 mmekosa za kwenda kutengeneza hapo, kina mama wanahangaika. Watu wetu mkoje?
Tutatengeneza mheshimiwa.
Una bilioni 50 na kitu umeshindwa kutengeneza kituo cha afya
Tutatengeneza mheshimiwa.
cha x-ray kwa ajili ya watu hawa.
Tutatengeneza mheshimiwa.
Tena Morogoro, mkuu wa mkoa, Morogoro palikuwa pameoza sana. Wakurugenzi wao karibu wote, Malinyi, wapi, wote walikuwa wameoza, including mkuu wao wa mkoa. Nakushukuru wewe umebadilisha. Nimeona juzi hata wananchi wanachangia milioni 150. Kawapongeze wale wananchi. Na umeanza kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali. Wasimamie hawa. Lasi kasimamie hawa. Hizi fedha ni za serikali. Nataka zikalete impact kwa wananchi wa maisha ya chini.
Sawa mheshimiwa.
Nije baada ya muda gani theater itakuwa imemalizika?
Miezi miwili ijayo mheshimiwa itakuwa imemalizika inayokuja.
Miezi miwili.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 16.
16. Jumlisha 30, jumlisha 30. Ole wako nisizikute zimekamilika. RC, baada ya miezi miwili uende ukaifungue lile jengo la theater.
Tafanya mheshimiwa. Nashukuru.
Kawaambie madiwani wako.
Watakuwa
Mnakaa mnabishana tu, mara mnabishana makao makuu, mara nini. Watani zangu wa Morogoro mkoje? Njoo hapa mzee, wamekuibia wanani? Haya, mpe mic huyo mzee aliyoibiwa hela za sekondari. Hamna tatizo, huna tatizo. Wala usipige magoti. Tena tumevaa koti linalingana na mimi.
Baba Magubike, tuna shida. Tumeibiwa hela zetu, tumechanga kwa ajili ya maabara. Tumechangishwa leo, tumejenga shule yetu ya sekondari. Wamechukua wameenda kujenga, wanasema maabara. Hela tulizochangia hazijulikani ziliko. Wananchi wetu wananyanyasika, wanahangaika, wananyanyaswa tena, wanataka tena wachangie. Baba, sisi Magubike tunakufa, wanatuua. Hao watumishi wako wanatuua baba. Mimi nitakufa, mimi nitakufa.
Unaitwa mzee nani? Unaitwa
Mimi naitwa Benedict Mwagwimile.
Mwagwinile.
Mwagwimile.
Magubike yuko wilaya gani?
Iko wilaya ya Kilosa.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa huko wapi?
Wanatuua.
Sasa mkuu wa wilaya anaitwa nani? Adam. Yeye alipoona ninakuja hapa akaugua. Kilosa. Ana miaka 61, si ndio? Wa Kilombero ndiye ana miaka 61. Huyo wa Kilosa ana miaka mingapi? Sasa RC kashughulikie hizi fedha za hawa watu. Muende na RPC mkakague hao waliokula hela za Magubike. Na huyo mzee mumulinde, asisumbuliwe chochote. Mzee safi kweli, nahitaji wazee wazalendo kama wewe. Njoo tupige picha pamoja hapa. Njoo hapa mzee, tupige picha pamoja tu. Haya mzee, njoo hapa tupige picha. Njoo, njoo hapa, njoo. Huna baba, simama hapa. Njoo na wewe mkuu wa mkoa. Tumweke huyu mzee mzalendo, simama huko. Benedict Charles Mwagwimire.
Naishi Magubike.
Magubike.
Wanatudhulumu, wanatuua, tumechangia shilingi 20,000 kila nyumba. Matokeo yake hela zilizokwenda sijui. Matokeo yake sasa hivi wananchi tena wanachangishwa tena shilingi 5,000. Tukiuliza wanasema kwamba ni wewe ndio mpinzani. Wananiambia mimi mpinzani.
Wewe sio mpinzani.
Wananiambia hivyo hata
Hiyo ni kwa ajili ya hospitali.
kwa ajili ya maabara ya sekondari.
Basi na mimi mzee, wewe kwa uzalendo wako ninawaongezea milioni 5 ili mpunguze hayo mamichango chango.
Amina. Amina. Lakini wanatuua.
Hii hapa shilingi milioni 5. Hii hapa. OCD wa Kilombero yuko wapi? Njoo hapa. Kilosa. Na mkabidhi huyu mzee aipokee, alafu akukabidhi wewe. Hii hela isiliwe. Alafu mamichango wakaache kuwachangisha watu.
Lakini wanatushitaki, wameshitaki watu.
Mimi ninakwambia mzee, nimeshasema hakuna kuchangisha.
Baba, wewe ni Mungu wangu.
Nimeshatoa hii milioni 5 inatosha kuchangia wananchi. Kwa hiyo nimewachangia wananchi wote.
Amina baba.
Zingine zikatolewe na halmashauri na wale wanaoongoza kule. Mzee, nenda ukapumzike, kafanye kazi, kachapeni kazi, mkalime ili tuwe na vyakula vya kutosha.
Najua hili nililosema nitasakamwa sana. Najua wapo.
Hakuna wa kukusakama mzee. Kuna mkuu wa mkoa hapa. Haya, ukakosa nauli. Nauli ni shilingi ngapi? Paka shilingi ngapi? Haya, mimi nakupa hii hapa 40,000.
Akikusumbua mtu yeyote, nenda kwa mkuu wa mkoa, mpe na namba yako ya simu. Jamani, asanteni, Mungu awabariki sana.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.